Bana Clatous Chota Chama alipaswa kuanza kwenye mchezo wa leo.
Of course, na kilicho nifanya mpaka nitengue kauli yangu ni baada ya kuona mwalimu ameapproach game namna ile. Mwalimu ameamua kwenda kujilipua wapi? Estadio Ahmad Aghreb mbele ya Esperance de Tunis. Obvious niliamini Clatous Chota Chama mwamba Lusaka alipaswa kuanza kwa sababu second half alipoingia timu ilitulia, kulikuwa hakuna kupoteza pasi mara kwa mara, kwa sababu first half kama mliangalia vizuri, Kapombe nani Kagoma alikuwa anapoteza pasi kirahisi licha ya kukaba vizuri kiukweli, leo alikuwa anakaba vizuri sana, lakini Nabi Kamara amepoteza mipira mingi mno kama playmaker. Sasa kwenye eneo ambalo mnategemea mtu awe playmaker ajaribu kuwatawala wapinzani, yeye akipiga pasi inapotea. Hilo lilikuwa ni tatizo. Lakini mwingine ambaye alikuwa na game mbovu, amecheza vibaya, alikuwa ni Elie Mpanzu Kibisawala. Kapoteza mipira mingi mno. Kwa hiyo ulikuwa na watu watatu ambao hawa wote walikuwa hawawezi kuituliza timu. Matokeo yake kila mpira walikuwa wanaupata, badala waupige kwa usahihi, walikuwa wanaupoteza. Sio vizuri? Kwa hiyo ilikuwa inawapa wakati mgumu sana Simba Sports Club kuweza kufika kwenye eneo la ulinzi la klabu ya Esperance de Tunis na kuwafungua kirahisi. Mwisho wa siku akawa anamrahisishia kazi Onueche Ogbelu, kile yule kiungo mkabaji Rastafari Rastaman, akawa anaenda anafika anachukua mpira kirahisi anaanzisha. Angalia namna ambavyo alikuwa anacheza Ogbelu, alikuwa hapotezi pasi, namna ambavyo alikuwa anaisukuma timu kutoka nyuma kwenda mbele. One of the best midfielder ambaye kiukweli kadiri ya muda unavyozidi kwenda anazidi kuimprove. Wakati wanamsajili, walimsajili kutoka, nakumbuka ilikuwa ni Enyimba ama Rivers United, nakumbuka ilikuwa kipindi cha African Super League kama mnakumbuka vizuri, ndo alimsajili Ogbelu.
Kumbuka vizuri kaka.
Mpaka leo bado anaye mwamba, ameendelea kukituliza kile kiungo cha Esperance de Tunis. So walikuwa hawana hiyo kodi wale viungo wa Simba kuweza kukipita kile kiungo. Mwisho wa siku ikawa ni rahisi sana kwa wakina Ben Hamida kuweza kuwadhibiti Simba Sports Club bila kufanya lolote, na kipindi hicho tayari washawahi kupata goli moja. Kwa hiyo ilibidi Simba wawe watumwa zaidi, wacheze kwa pressure ili kuweza kupata angalau chochote kitu, lakini ile pressure iliwameza. Mwisho wa siku wakawa na papara, wakawa wanapoteza mpira kirahisi, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri walifeli big time. Ila kama angeanza Chama Clatous tangia first half, mimi nafikiri kuna utulivu fulani ungepatikana, kwa sababu Chama ni mzuri kushambulia, alafu baadaye mwalimu sasa ndo angemfanyia sababu, kwa sababu ulikuwa ukimwangalia leo Kibu Denis Prosper anakimbia, ulikuwa ukimwangalia Elie Mpanzu kwenye lile eneo la ushambuliaji anakimbia, ulikuwa ukimwangalia bwana mdogo Morris Abraham anakimbia na mpira. Yaani wote walikuwa wanakimbia na mpira. Hakuna kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuituliza timu na kupiga zile pasi za mauaji. Kulikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kiukweli kwa mwalimu Steve Barker kuweza kuuliza maswali magumu Esperance de Tunis na kuweza kupata matokeo mazuri. Chama alihitajika first half kulingana na approach ya mwalimu Steve Barker.
Sawa. Sajili nyingine wakina Libasa Ge baada ya kuingia, lakini pia namna ambavyo performance ya goalkeeper zimekuwa ni performance za aina gani?
Mimi sijaona tatizo kwa aina ya mechi ilivyo. Ulikuwa uwezi kutegemea kwamba Simba wanaweza wakaenda kule na baadhi ya wachezaji wakaonyesha performance kubwa sana, ile wow performance, sio vizuri. Kwa mfano kama Libasse Gueye mechi yake ya kwanza, miguso yake tu unaona kabisa huyu ni mchezaji mzuri na hatari. Miguso yake tu unaona kabisa huyu kadiri ya muda unavyozidi kwenda kuna kitu anacho.
Kuna kitu.
Kadiri ya muda unavyozidi kwenda akiendelea kupata game time na kwa ubora aliokuwa nao sasa wakishazoeana vizuri, kwa sababu kuna ile kuzoeana vizuri, umeona, wakishazoeana vizuri kuna kitu kikubwa kitatengenezwa. Na nafikiri kama kuna kitu ambacho mwalimu Steve Barker leo amewakosea wana Simba na wadau wa mpira ambao waliitakia mema Simba Sports Club ni eneo moja tu guys, combination ya Kibu Dennis, Elie Mpanzu Kibisawala na Jonathan Sowah tangia yupo mwalimu Dimitri Pantev, hii combination imeshindwa ku work out. Wanakosa magoli mno. Wanakosa magoli mno. Kibu Dennis sio mfungaji.
Sio vizuri. Lakini Elie Mpanzu Kibisawala licha ya kwamba ni ana ile athleticism nzuri, ana uwezo mkubwa wa kiufundi, sio mfungaji mzuri na yeye. Amekuwa akikosa sana nafasi. Lakini Jonathan Sowah kiwango kimeshuka. Yaani unaona kabisa ana struggle kabisa hata kuhold mpira kama mshambuliaji ili hata viungo washambuliaji waweze kusogea, atengeneze hiyo link up.
Kama ana msaada tena.
Huoni tena kwa Jonathan Sowah. So kuna eneo mwalimu hapa mimi sijui alifikiria nini. Hata mimi tu ambaye niko nje huku niliona kabisa kwamba hawa wachezaji hawapaswi kuanza pamoja, na ndio maana nilisisitiza kwamba mwalimu anapaswa kuanza na hata hawa wachezaji wapya ikiwemo Libasse Gueye. Mimi naamini kama Libasse Gueye angeanza first half, angeanza labda Chama, kama mwalimu alikuwa ameplan hivyo kushambulia, angeanza labda na Elie Mpanzu Kibisawala, kuna kitu tofauti kabisa kingeonekana, kitu tofauti kabisa, hasa creativity na nafikiri upatikanaji wa magoli, sio vizuri. Lakini kaja kumuingiza Libasse Gueye na Chama, tayari Simba ina pressure tayari. Esperance de Tunis wamewauliza swali gumu Simba, nyinyi leo inawezekana mmekuja kutafuta sare, sasa sisi tumewachokonoa, tumewapiga chuma kimoja, mna nafasi ya kutoka na nyinyi kuja kutafuta goli, kwa sababu msipotafuta goli ina maana huu mchezo ni watatu mfululizo, mnafanya nini? Mnaupoteza. Kwa hiyo ni lazima nyinyi mtoke mje kutafuta goli. Alafu sisi kipindi hicho tunazuia kwenye eneo letu, alafu tutawashambulia kwenye counter attack. Sasa hakuna watu ambao wanajua kuzuia vizuri, kufunga duka ipasavyo kama Waarabu. Sio vizuri. Waarabu wanajua kufunga duka. Yaani wakisema tunafunga duka, alafu kibaya zaidi wako nyumbani, uwanja wameuzoea, mashabiki nadhani kila mtu kaona mashabiki muda wote wale Atlas wa Esperance de Tunis wanashangilia, apigwe Simba mnyama, tiki tiki tiki, apigwe huyo.
Dufu kibao.
Hebu fikiria namna ambavyo ilivyokuwa, alafu wakashusha lile libendera wa namna hii.
Shughuli.
Umeona eh? Afrika wanajua. Nimeona pale Africa knows. Umeona eh? Afrika wanajua, afu wakaweka bendera la Esperance de Tunis, wanashangilia muda wote, apigwe mnyama, apigwe Simba. Sio kwamba alikuwa wanasema apigwe mnyama, hawamjui mnyama, ila apigwe Simba huyo. Kwa hiyo ile kuanikiza inawafanya wale wachezaji wacheze kwa kujituma zaidi, wacheze kwa nidhamu kubwa. Mwisho wa siku Simba wakawa wanakosa ubunifu, wakawa wanakosa code za kuweza kuwafungua Esperance de Tunis angalau waweze kupata chochote kitu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hapo mwalimu Steve Barker leo hii alijichanganya kiukweli kwenye upangaji wa kikosi chake na kutokuanzisha hao wachezaji kama alikuwa na nia ya kushambulia.
Kabwe, tuangazie hapa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa hichi ambacho kinachoendelea, pengine ni athari inayotokana na ingia toka ya wakufunzi au tuseme makocha. Pengine hichi ambacho kinachoendelea, Simba Sport Club amepoteza michezo mitatu ya CAF Champions League. Kwa siku za hivi karibuni, Simba Sport Club hii imekuwa ni zaidi ya maajabu. Hii ni athari ya ingia toka kwa walimu.
Yeah, of course. Of course. Kabisa yani. Mimi ninachokiamini ni kwamba angeendelea kubaki Dimitar Pantev kwa aina ya usajili waliofanya Simba na wangemuongezea baadhi ya mahitaji ambayo yeye anayataka Dimitar Pantev. Mechi ya Mtibwa, mechi hii ya Esperance de Tunis, pengine kuna chochote Simba wangefanya nini? Wangeokota. Umeona? Hii ni athari ya moja kwa moja ya kubadilisha makocha, na ndio maana unaona hata kikosi cha Simba kimebadilika. Hivi nyinyi hamuoni kwamba kikosi kilichocheza fainali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita wachezaji wachache sana wanaanza kwenye kikosi cha kwanza? Nyinyi hamuoni hicho kitu?
Tumeona kimemeguka sana.
Sasa hiyo ni athari ya kubadilisha makocha, kwa sababu Simba na vilabu vingi vya Tanzania hawana mkurugenzi wa ufundi ambaye anaweza akailinda falsafa. Endapo kama mtamfukuza kocha, yule mkurugenzi wa ufundi atachagua ni aina gani ya kocha ambaye atakayekuja kufiti kwenye ile falsafa, ni aina gani ya kocha atakayekuja kwa ajili ya kufiti na wale wachezaji ambao wamewasajili. Sasa bahati mbaya iliyowakuta Simba ni kwamba hawana huyo mkurugenzi wa ufundi, na bahati mbaya nyingine Fadlu Davids akawaacha kwenye mataa, na Fadlu Davids ndo aliwasajilia wachezaji wengi, aliwatengenezea system ambayo wachezaji wengi wanaingia kirahisi, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wa kawaida watu wengi wakaona wana uwezo mkubwa. Bila vizuri, wachezaji ambao huwa wanafanya vizuri kwenye system ya mwalimu. Mfano Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ana fit zaidi kwenye system ya mwalimu. Ana hiyo individual brilliance kwamba Atakuja kocha fulani kwa sababu ya uwezo wako binafsi, mimi nakupa nafasi. Ana hicho kitu. Ila unaweza ukamtengenezea system nzuri ya kiuchezaji akakupa goals alizokupa kwa msimu uliopita. Si mla vizuri? Na ndio maana sasa kuja kwa mwalimu Dimitri Pantev kukamwathiri Jean Charles Ahoua, kuja kwa mwalimu Steve Barker kukamwathiri Jean Charles Ahoua na wachezaji wengine wakina Steve Desse Mukwala. Haya, huyo Mutale ndo kama mnavyoona ni wa kawaida kabisa. Na leo hata kusafiri na timu hajasafiri na timu. Sasa hivi wanahangaishana kutoleana kwa mkopo, lakini kama haitoshi Chamou Karaboue uzito kama uji. Umeona akipigwa kama uji, akipigiwa mpira pale footless, haya tukimbie mimi na wewe chali.
Uzito
Kwa mwisho wa siku imeathiri pakubwa sana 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 haya mabadiliko ya kocha. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kuna eneo kama klabu na viongozi inabidi wabadilike kabisa, na isitokee wamefungwa mechi ya leo na Esperance de Tunis, wamepoteza mechi tatu mfululizo, alafu wakamfukuza tena Steve Barker. Ah brother, basi Simba itakuwa imeingiliwa na viongozi wa ajabu kweli kweli. Kama wataanza pressure za kumfukuza nani? Steve Barker. Huyu wampe muda. Huyu sasa wampe muda atengeneze timu, wakae kwa muda mrefu, na watafute mtu wa ufundi ambaye anaweza akawashauri vizuri zaidi, ili wakawa wanabadilisha makocha kwa usahihi na aina ya wachezaji ambao wanaingia kwa usahihi, ili wasiwe wanafanya mabadiliko ya wachezaji mara kwa mara ambayo yanakuja yanafanya nini? Yanawaathiri. Leo wanacheza na kikosi hicho, utashangaa msimu ujao kikosi kinabadilika, kinakuja kingine, kikosi kingine, kikosi kingine. Mwisho wa siku wanabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo sio sawa.
Sawa, kabla tumalize na hili, unamuona mnyama ama palipofikia kwa heri mnyama ligi ya mabingwa barani Afrika? Tunaweza tukatumia hiyo kauli.
Almost 60% mnyama Simba hayumo kwenye mashindano ya CAF Champions League. Almost 60% mnyama Simba hayumo kwenye mashindano ya nini?
Simba mwaka robo.
Sasa hii ni mwaka makundi.
Sasa hivi ni mwaka, sio mwaka robo tena.
Sio mwaka robo. Hayumo kwenye CAF Champions League 60%. Hizi 40 naziacha kama maajabu. Sasa Simba inabidi afanye kazi ya ziada mno kushinda mechi ya marudiano hapa na Esperance de Tunis, aende akashinde mechi dhidi ya Petro ugenini, alafu ashinde hapa na Stade Malien. Inawezekana akapita. Akikusanya hizo alama 9, inawezekana akafanya nini? Akapita. Sasa ndo 40% naziacha kwenye eneo hilo la maajabu.